Yesu anaenda kwenye mji wa Yerusalemu. Kabla ya kufika Yerusalemu, Yesu anaanza kuulilia mji wa Yerusalemu. Anasema laiti ungejua Yerusalemu. Haleluya! Manake Kinondoni inatakiwa kujua nini ambacho Bwana amenituma Apostle Joshua Nindi. Nakwambia unapokaa panatakiwa pajue nini Mungu amekitaka kwako. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Nilimsikia Mungu kwenye mazingira magumu. Haleluya. Nilimsikia Mungu kwenye mazingira magumu. Kuna hali nyingine inakataa. Unapewa kadi lakini mazingira yanakukatalia. Kwa Mungu ananiambia hivi, mwanangu Joshua, nakuita unitumikie. Na ndani ya moyo wangu nina experience, nimekaa na watumishi, najua changamoto wanazokutana nazo. Unadhani nitapenda nani? Nimekaa na watumishi, analia, analia kwa anayopitia, na wengine ni washirika. Wanafurahi kumwona mchungaji analia. Hey, hata hapo kuna watu ambao watafurahi kuniona hata mimi nalia. Furaha ya Bwana ndio nguvu yako. Manake watoto wako wa kiroho au kama sio wa kiroho, wakiwa na furaha kuhusu wewe, unapata nguvu. Kitu gani kinitenge na upendo wa Mungu? Ni mke. Jamaa ameacha karamu kwa sababu ya nani? Mke. Mwingine amekataa mwaliko sababu ya nani? Ng'ombe zake. Ni rahisi, yaani unaona kama ni jambo rahisi. Unajua leo mwili wangu kama hauko vizuri, sihitaji kwenda ibadani. Nikamsikia mtu mmoja anashuhudia, kuna mtu ametoka mbali, katokea Tegeta. Tegeta ni mbali. Yaani wao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Hata ungetokea Morogoro sio mbali. Una jukumu wewe kwa ajili ya Mungu. Umepewa mwaliko, kubali kuteseka ukakutane na Mungu. Oh. Ni mtume nani? Yesu anasema nitume mimi. Nenda nikaokoe wanadamu. Na jambo la kwanza aliloambiwa ni kufa. Yesu hakuambiwa kwa habari ya mateso. Ndio maana mateso ndio yalimchosha Yesu.